Mtazamaji, karibu katika mtandao wangu. Kumbuka kwamba nachukua maoni kuhusu hali halisi katika wananchi, na niko na mrembo ambaye nataka tueleze jina lake ni nani kwanza, na tueleze uchumi unasikia na kupelekaje. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Linet Mulandi. Hata unasikia venye tu sauti yangu imeisha, uchumi imenifikisha hapo hadi siwezi enda hosi cause ni expensive, so nakaa tu. Maisha imekuwa ngumu sana.
Maisha imekuwa ngumu sana. Tumeona juzi kiongozi wa upinzani Raila Odinga amesema watu wajitokeze kwenda maandamano siku ya Friday, walijitokeza kwa wingi, na anasema siku ya Jumatano tena watapatana Nairobi. Unaunga mkono kauli ya Raila kwenda katika maandamano?
Naunga mkono kwa sababu enyewe venye maisha imekuwa itabidi tumefanya hivyo juu hakuna otherwise.
Baadhi ya mswada wa serikali wa mwaka wa 2023, ule mswada wa fedha umepeana pendekezo ya kuweza kuongeza bei ya vitu vya urembo, na nyinyi wasichana mnapenda vitu vya urembo sana. Ujumbe wako kwa rais ni upi?
Kama mimi sijafurahia. Sijafurahia kwa sababu unaona hata sahii sijajipaka kitu, nails juu ni expensive. Hiyo opinion yenye alitoa haikuwa poa juu ilitu affect.
So unaambiaje rais sahi? Unamwambia ujumbe wako ni upi? Apunguze ama?
Mi ujumbe wangu kwa rais ni kumwambia ajaribu tu kutupunguzia vitu kadhaa kama vyakula na ateremshe mafuta. Anze tu na vitu zile za maana sana kwa watu.
Okay. Asante sana. Kuna rafiki yako pengine tuweze kumuuliza maswali atueleze pia anaitwa nani. Amesema hatazungumza mbele ya kamera, lakini asante sana kwa maoni yako, na natumai kwamba Rais William Ruto ameweza kusikia maoni yako.
Natumai amesikia. Asante.
Aya, asante sana mtazamaji.